Moving on, the future of the National Government Constituency Development Fund, NGCDF, has once again come into sharp focus with education stakeholders in Wundanyi, Taita Taveta County, warning that scrapping the fund could severely affect learners from vulnerable families. Speaking during an Education Day forum where the Simawukiwa Education Support Program was launched, NGCDF Board Director Mokuha Gabriel Kago criticized the Council of Governors for moving to court to challenge the National Government Constituency Development Fund, NGCDF, without outlining a clear alternative to support education for needy learners. Wundanyi MP Danson Mwashako called on parents to ensure all children are enrolled and attending school, noting that education remains a shared responsibility between leaders and families.
Wale ambao wametoka Nyache location wapunge.
Kufuma na kalwa nasira mwashako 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 mwashako.
Nyinyi Council of Governors, siku ya leo tunawaambia tukiwa hapa Wundanyi ya kwamba tarehe 6 mwezi wa pili tunangojea the ruling, na kama vile my CEO ametangulia kusema ni kwamba hata tukishindwa we'll go to Supreme Court and we'll fight to the latter.
Hilo ni jambo ambalo between now and 2027 mnafaa kutusaidia kabla ya uchaguzi, tuweze kuweka hii hazina kwa katiba, ili wale wanatupiganisha na vitengo vingine vya serikali wakose njia nyingine, kwa sababu wakienda kotini wanasema kwamba hii hazina hii iko kinyume na katiba. Sasa sisi tutauliza, kwa vile wananchi wanataka hazina ya National Government CDF, si tuiweke katika katiba?
Mara ya kwanza shule zetu, na bwana director amesema hapa anafanya analysis ya mashule zetu, hawa grade 9s wamefanya vizuri sana. Tunapata all the schools in Wundanyi have children going to national schools, C1 schools, all schools. Haijai happen in the previous regime.